Naam, nikushukuru sana mtazamaji. Hii ni Morning Trumpet na asante kwa kuendelea kubaki nasi. Nimekudokeza mapema tu kwamba pamoja na mambo mengine ambayo tutayazungumza, lakini pia tutawapa fursa vijana kuonesha ubunifu wao, namna wanavyoweza wakaleta tofauti katika mfumo wa elimu na kuwasaidia wanafunzi kufanya vizuri katika matokeo ya mitihani yao tofauti tofauti. Na hapa studio tunayo Francia Michael na Emmanuel Yohana kutoka taasisi walioipa jina la Social Materialistic Group. Karibuni.
Asante, asante.
Asante sana.
Ni rahisi kufikiri kwamba na ninyi ni wanafunzi. Ni sawa nikisema hivyo?
Yeah, ni kweli.
Yeah, lakini mimi ni muhitimu.
Ni mhitimu.
Yeah, nimehitimu chuo cha uhasibu Arusha.
Aha.
Yeah.
Kwa hiyo hutaki tena kusoma?
Nafikiria.
Okay, katika ngazi gani umehitimu uhasibu?
Nimehitimu Bachelor of Economics and Finance.
Bachelor of Economics and Finance.
Yeah.
Na Emmanuel Yohana?
Mimi ni mwanafunzi wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, niko mwaka wa pili, nasoma sayansi ya siasa na utawala wa umma.
Aha. Okay. Social Materialistic Group. Hebu nieleze ni kitu gani?
Social Materialist Group ni kikundi cha vijana tumeianzisha, tuko Chuo Kikuu cha Dar es Salaam pale, yani waanzilishi wake wanapatikana Chuo Kikuu cha Dar es Salaam.
Kupitia WhatsApp groups au ilikuwaje?
Tulianza kwa mfumo wa WhatsApp, lakini ikafikia hatua sasa tukawa ni kikundi ambacho
Kina urasimi fulani.
kina urasimi fulani.
Aha.
Kwa hiyo sasa tukawa na jukumu moja. Sisi tulikaa tukafikiria kwamba sisi tumefikia hapa, lakini kuna vijana wengi tumekuja kubaini wanashindwa kumaliza masomo, wanakata tamaa. Sasa tukafikiria kwamba haiwezekani kwamba sisi tuko huku lakini kuna wengine wanakata tamaa huko. Sasa tukaona kwamba jambo la msingi tuna uwezo wa kuanzisha kikundi hiki kikawa na msaada, hata kama sio kwa watu wengi, lakini kuna baadhi ya watu ambao tutawagusa, tutawasaidia, tutawapa hamasa ya kuweza kufika na sisi tulikofikia.
Mm.
Kwa sababu kuna vitu vingi hata sisi tunakutana semina mbalimbali.
Mm.
Kwa mfano kuna baadhi ya memba wetu tulienda kupata nafasi ya kwenda Nairobi, tumejifunza vitu ambavyo tukaona pia ni moja ya sehemu ni moja ya mawazo mazuri ambayo anaweza kawasaidia na vijana wenzetu. Kwa hiyo tukaona kwamba sasa tuwe na tua mbalimbali za kutembelea hawa vijana mashuleni, lakini lengo kubwa ni kuwapa elimu ya kujitambua kwamba kuna vijana wengi wapo shule hawajui wao wako shule kwa sababu gani.
Mm. Mm. Tuende taratibu. Umesema kwamba unahisi kuna vijana wengi wako nyuma yenu huku wanakata tamaa. Francia, wewe umesoma Arusha, sio?
Yeah.
Na wewe uko Dar es Salaam.
Yeah.
Mlikutanaje mkatengeneza group moja?
Mimi na Emmanuel tumekutana kwenye hiyo training tuloenda Nairobi, lakini haikuwa tu training kwamba tukakutana kwenye training na kufanya ukaribu wetu mpaka hapa tulipofikia.
Mhm.
Kitu kilichotufanya zaidi kwamba tukawa karibu ni baada ya kuona mawazo yetu yanafanana, kwamba ana ndoto za kusaidia vijana kuwakwamua kutoka sehemu moja kuwaleta sehemu nyingine, na mimi nikaona pia nina ndoto zile zile.
Mhm.
So ikawa ni rahisi kwetu kukaa kwa pamoja, kushirikishana, kwa sababu kabla sijakutana na Emmanuel, mimi pia niko na organization inaitwa Najivunia Kuwa Binti.
Mm.
Niko pale kama manager. So ikawa ni rahisi kushare zile idea tulizonazo na kukuta kwamba wote tuna mawazo sawa. Okay, kwa nini tusiendelee kusapotiana? Kwa nini tusiweke nguvu moja tukasaidia vijana? Kwa hiyo ikatupa urahisi wetu wa kuonana.
Najivunia kuwa binti.
Yeah.
Basi ngoja kwanza tubaki kwenye Social Materialist Group.
Yeah.
Na kwa hiyo falsafa yenu ni nini? Mnabeba ajenda gani? Mnataka nini kitokee, Emmanuel?
Ajenda yetu ni wito wa mabadiliko, ambapo huu wito wa mabadiliko tunaamini maamuzi ya mtu ambaye tutamfikia ndio faida kwa maisha yake.
Mhm.
Kwa sisi tunachoamini katika hilo kwamba tumejiita materialist kwa tunaheshimu misingi ya scientific socialism, kwamba wanaamini vitu katika vitendo, na ndio maana na sisi hatuongei tu, tunaongea na wanafunzi, lakini pia tunataka tuone mabadiliko. Tunataka tujue changamoto gani ambazo zinawakabili, lakini pia tunataka tujue kwamba kwa nini zinawakabili, lakini kwa namna gani wanaweza wakakabiliana nazo.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo hicho tu, tunapoenda mashuleni na zoezi tuna tarehe 17 Tutakuwa Mbezi Beach pale high school, tumepewa masaa mawili kuongea nao, na sisi tumetengeneza makundi.
Ngoja, Emmanuel, unakwenda haraka sana kwenye nini mnafanya, lakini bado mi nataka kuwafahamu ninyi ni kina nani na mnabeba ajenda gani.
Yes.
Sawa, Materialist Group. Nataka kuiona hiyo dhana ya kwa nini Materialist Group mnaamini juu ya falsafa ya nini umesema?
Scientific socialism.
Scientific socialism, si ndio?
Yeah.
Ndio.
Ni kitu gani? Hebu tufahamu kwanza hapa kwenye taasisi yenyewe na group lenyewe, kabla hatujaenda mnafanyaje kazi.
Okay. Kwa maana kwamba tunaposema scientific socialism kwamba tunaamini katika vitu vinavyoonekana.
Sawa,
Vinavyoonekana kwa maana kwamba sisi ni jamii na sisi ni product ya jamii, kwamba mchango wetu tunaouonyesha kwenye jamii lazima uonekane.
lazima uonekane.
Lazima uonekane. Yaani hatuonyeshi mchango ambao ni theory, yani ambao unaishia kwenye maneno. Yani ndio maana tunasema social materialist group. It means kwamba sisi kuna jamii lakini kuna material. Sisi ni material ambayo lazima yaonekane. Kwa sababu unaposema wewe ni material, material gani? Lazima hayo material tunayosema sasa yaonekane. Na ndio maana tukasema kwamba tumejiwekeza kwenye elimu kwa sababu sisi tuko kule, lakini pia kuna wadogo zetu wako nyuma. Wanahitaji. Unajua tuko tunasema kwamba elimu ni vita. Kuna watu wanakataa ni vita kwa sababu ni vita kwa maana kwamba ina challenge nyingi, na hizo challenge inahitaji uzikwamue kwa mbinu na kwa jitihada mbalimbali. Kwa hiyo sisi tukaona kwamba tukiweka nguvu kwa pamoja kama vijana, tutawasaidia hata vijana wengine, tutapunguza idadi ya watu ambao wanakata tamaa njiani.
Kwa hivyo hamwamini juu ya ideas, mawazo. Maanake kuna mawazo ya wasomi fulani tunayasoma na tunayaishi, lakini ni idea, sio kitu kinachoshikika.
Sasa
Falsafa tofauti tofauti za wasomi
tunaamini mawazo ambayo hayo mawazo ukiyatumia
yanaleta kitu halisi.
yanaleta kitu halisia, kwa sababu tunasema kwamba everything starts from idea, kwamba kila kitu lazima kwanza kianze idea, na ukipeleka kutoka kwenye idea ukipeleka kwenye nini?
Lakini mnaonekana hamwamini idea nyie.
Hatuamini kitu ambacho kinabakia kwenye idea, ila tunaamini idea ambayo itakuwa ni product inayoonekana.
Ambayo inaweza ikawa realistic.
Yeah.
Okay. Mnafanyaje kazi Francia?
Okay, kwa kufanya kazi ya ni kweli, na ukikumbuka pia kwamba sisi ni non profit organization na ni local pia.
Ukikumbuka Emmanuel bado yuko shule, mwanafunzi huyu. Hamtaki hela nyie, hamna shida.
Kwa hiyo naweza nikasema tuna volunteer, tunajitolea sana katika kufanya kazi zetu, lakini pia tunafanya kazi sana kwa outreach, kwa sababu tumesema kwamba product zetu tunataka tuwafikie sana wanafunzi, tuone kwamba wanafunzi wanafikia ile level fulani, yani kwamba wako mashuleni, wako level ya chini, tunataka na wenyewe pia wafikie at least level ya chuo, kwa sababu tunaamini kama mtu yoyote sijui kama utakuwa umenichukulia vibaya, lakini tunaamini kwamba mtu yoyote akifikia level fulani hivi ya chuo anakuwa ni mtu ambaye anyway amefika chuo hajaajiriwa, lakini anakuwa na ile akili ya kujiongeza ambayo itamfanya yeye hata akitoka chuo apate kitu kiurahisi cha kufanya.
Japo kundi kubwa la wanaotoka chuo ndio wanaolia kwamba ajira hakuna.
Sawa, ndio maana sisi tunaanza na misingi, tunawaandalia msingi mzuri.
Okay, sasa tuone kwamba Social Materialist Group, ajenda yenu kwa sasa hivi mnataka kuwa target kina nani? Wanafunzi, sio?
Yeah.
Wa ngazi ipi?
Wa ngazi kuanzia kidato cha kwanza mpaka kidato cha nne, cha tano na cha sita.
Mnataka nini kitokee kwao?
Tunataka ufaulu wao uongezeke, kwa sababu kama umeona kuna kampeni nyingi zinaendeshwa kwamba sijui wanatokomeza zero, ndio ni kweli. Hata sisi kampeni yetu iko hiyo, tokomeza zero iko ndani ya kampeni yetu, kwa sababu sisi lengo letu kubwa ni kuinua ufaulu wa wanafunzi
Tokomeza Zero ni kampeni ambayo ameintroduce mkuu wa wilaya Kisarawe.
ya Jokate. Na sisi kampeni yake tunaweza tukasema kwamba iko ndani ya kampeni yetu kwa sababu tokomeza zero. Kwa hiyo unatokomeza zero kwa wale wanafunzi tu peke yao wanaopata zero. Je, vipi kwa wale wanafunzi ambao labda anapata division 2?
Kwa hiyo sisi kampeni yetu imejumuisha vyote. Tunataka tuongeze ufaulu. Kwa yule anayepata division 2 afikie kiasi na yeye apate division 1.
Mnaenda kufundisha?
Hapana, hatuendi kufundisha kama tulivyosema kwamba tunamjenga ideal, yani tunamjenga mawazo yake. Tunambadilisha kufikiria kwake kwamba aone kwamba amepata 2 lakini still kuna uwezekano wa kupata 1. Amepata 0 labda kwenye mock exam, kuna uwezekano wa kupata 1 kwenye final exam. Kwa hiyo tunaenda kubadilisha yale mawazo yake.
Emmanuel, mnafanya muujiza gani?
Yes. Kwa kweli tunasema kwamba sawa, change always start on mind.
Umerudi kwenye ideas.
Yeah. Subiri. The way you feel determine the way you think determine the way you feel. And the way you feel influence the way you act. Kwa hiyo kwa maana kwamba
Aliwazalo mtu ndivyo alivyo, sio?
aliwazalo mtu ndivyo alivyo na ndivyo analolitenda. Lakini kulitenda kunatokana na zile hisia ya kile kitu anachokiwaza. Kwa sasa sisi tunaenda mashuleni kwa lengo la kwamba kuna wanafunzi wamelala. Kuna wanafunzi wako kwenye state of slumber, yani hawajielewi kwamba wapo shule kwa sababu gani? Kwa sababu shule wanafundishwa. Na mara nyingi unakuta mwanafunzi anatoroka masomo, amejificha chooni, lakini huyu mwanafunzi hajafundishwa namna ya uthamani wa elimu tangu akiwa chini. Sasa sisi tunaanzia, tutatengeneza msingi chini kuanzia form 1.
Sasa Emmanuel, huyu mtu amesoma kutoka darasa la chekechea huko, leo yuko form 6.
Ndio.
Bado yupo shule.
Ndio.
Anatoka nyumbani anakwenda shuleni. Kwa nini tunataka kuamini kwamba hajui thamani ya elimu?
Yeah, tunaamini hivyo kwa sababu gani? Kwa sababu tumebaini kuna idadi ya vijana. Kuna idadi ya vijana ambao wanaishia chini, wanaishia form 2, wanaishia form 1, wanaishia kwa sababu wanaona ugumu wa elimu. Kwa sasa sisi ni sasa na watu ambao wanaenda kulainisha, wanaenda kufungua ufahamu. Tuna somo moja ambalo tutali kwa sababu lengo letu sisi ni kufanya ku inspire. Tunatumia hiyo technique kwamba tunakusanya, tuna conference mbili kwa mfano tunapoenda Mbezi Beach, tuna conference mbili tumeomba ambazo zinaweza kaingiza wanafunzi 150. Kwa hiyo tunaenda kukutana na wanafunzi 300. Kwa hiyo tunaamini hao wanafunzi 300 hatuwezi kukosa wanafunzi hata kama ni 20, hata kama ni ngapi ambao tutawasaidia. Kwa maana ya kwamba kuna kitu kinaitwa identity and the purpose. Who am I? Do I matter to be a student? Kwa sababu unaposema who am I, mimi ni nani? Do I matter? Yaani swali ndio hilo kwamba wewe ni mwanafunzi, una matter kwa mwanafunzi? Unafata zile protocol. Kwa sababu gani? Mimi ilikuwa ni moja ya changamoto. Mimi nilikuwa naenda shule, nafika shule, naanza kusoma, lakini sina mpango kazi. Nafika shuleni kuanzia asubuhi mpaka jioni, nakuwa nasoma soma tu, nafuata ratiba za shule, lakini sina private, kama sina private schedule, ratiba ambayo mimi inaniongoza.
Uko mwaka ngapi sasa hivi?
Niko mwaka wa pili.
Uko mwaka wa pili.
Yeah.
Okay. Francia,
Yes.
kitu gani mnategemea sasa kukifikisha kama ujumbe maalum kutoka hii Social Materialistic Group kwa wanafunzi?
Okay. Kwanza tumegawana majukumu. Kila mtu atakuwa na jukumu lake. Kwa mfano, kama mimi nitakuwa nafundisha kitu how to get what you want. Ni jinsi gani ya kupata kile kitu unachokitaka. Sasa katika hapo nimegawanya katika makundi mbalimbali jinsi ya kupata kitu unachokitaka. Kwanza kabisa tunaamini kwamba kabla hujafikia kupata kile kitu unachokitaka ni lazima ujue ni kitu gani unachokitaka. Sasa kwa wanafunzi wetu ambao tunaenda kuongea nao kwamba jinsi ya kupata kitu unachokitaka inatakiwa ujue kwanza ni kitu gani unachokitaka, na wao wanatakiwa wajue kwamba kitu wanachokitaka ni kupata ufaulu wa juu. Ni kuona kwamba wana move kutoka kwenye ufaulu waliopo kuongeza kwenda kwenye ufaulu wa juu. Ukishajua kitu unachokitaka automatically itapelekea wewe sasa unaanza kufundisha ubongo wako. Unaanza kufundisha jinsi ya kupata kile kitu unachokitaka na jinsi ya kufikia malengo yako unayokitaka. Kwa hiyo automatically na mawazo yako yatabadilika.
Kwa hiyo utaona kwamba umeanza kufikiri tofauti na ulivyokuwa mwanzoni. Kama mwanzoni ulikuwa unafikiri labda unapiga stori kwa sana, unafanya michezo mingine kwa sana, lakini kwa kuwa umeshafundisha ubongo wako kwamba nataka kuona labda katika final exam nimefikia sehemu fulani ambayo naitaka. Kwa hiyo utaona moja kwa moja na ubongo wako pia unaanza kufikiria kusoma zaidi kuliko kufanya vitu vingine ambavyo viko nje ya uwezo wako. Na ukishafundisha ubongo wako sasa, automatically utaona kwamba unaanza kufanya kuyaishi yale maisha, unaanza kusoma sana, sio kusoma sana, unaanza kusoma vile vitu ambavyo unaona vitakujenga, vitakuweka wewe katika misingi ya kupata kile kitu ambacho unakitaka.
Tumalizie hivi. Miongoni mwa changamoto ambazo zinakuta wanafunzi wengi, hata kama wamefaulu, wamesoma vyovyote vile mtakavyoshauri, ni kutojua kwamba anataka kuwa nani. Career counseling and guidance ina lack sana. Ninyi mnapeleka ujumbe huo?
Yeah, yani nitaka niliongelee hilo kwamba tunasema kwamba mwanafunzi asiyekuwa na lengo ni sawa na rubani anayeendesha ndege hajui anaelekea wapi. Hiyo ni changamoto na ni changamoto kubwa ambayo inaikabili nchi hii, kwa maana kwamba kuna mwanafunzi anatoka darasa la kwanza anafika form 6, akishamaliza mtihani wa form 6 akifaulu ndo anaanza kufikiria nikasome nini. Hiyo ni changamoto, na ndio maana tunakutana na walimu ambao purpose yao haikuwa walimu, ilikuwa ni kusomea kitu kingine. Kuna watu wanaenda kusomea udaktari, purpose yao sio kusomea udaktari, lakini anauliza vipi kozi hii inalipa, ina ajira, ina nini? Hiyo ni kitu ambacho tunakihubiri kule. Tunaenda kuhubiri kwamba mwanafunzi kuanzia form 1 ajue yeye ni nani.
Na wanafunzi wanapenda sana kujifunza kutokana na mafanikio ya mtu anayewafundisha.
Ndio.
Kabisa.
Ninyi mna mifano gani halisi ya kwenda kuwa inspire hawa watu? Kwa mfano nikianzia kwako Emma,
Yeah. Mifano halisi ambayo tunayo. Jambo la kwanza mimi nimepitia mazingira magumu mpaka kunifanya nimefika chuo kikuu.
mpaka sasa uko mwaka wa pili ukichukua kozi gani umesema?
Political Science and Public Administration.
Political Science and Public. Unataka kuwa nani?
Actually na baadaye natamani kuwa kiongozi, lakini ya kiongozi yeyote ambaye atakuwa na msaada kwa jamii.
Kiongozi gani? Maanake sasa unazungumza na wanafunzi ambao wanataka kukuuliza kwamba unawapa inspiration gani wewe kama wewe.
Yeah, actually mimi ni
Unajipanga kuwa mwanasiasa tuseme, sio?
kiongozi, mwanasiasa ni masuala ya baadaye.
Sawa, vyovyote vile.
Yeah, kuwa kiongozi.
Kwani mwanasiasa ni nani?
Yeah, unajua kuna shida hapo. Kuna tofauti ya mwanasiasa na kiongozi. Ukiwa mwanasiasa, ukitanguliza kuwa mwanasiasa, huwezi kuwa kiongozi.
Hiyo ni topic ndefu tu, muda wetu hautaturuhusu.
Yeah, hiyo ni topic ndefu.
Francia, unawapa inspiration gani kwa kutumia mfano wako halisi?
Kwanza mimi binafsi naweza nikasema nina inspiration nyingi ambayo ni practical, ambayo nikifika pale nitaenda kuielezea na nitahakikisha kwamba wanaelewa. Kwanza kabisa nikianza na ile swali ulomuuliza Emmanuel kwamba kuna wanafunzi wengi wako mashuleni lakini hawajui, yani wanaenda tu shuleni. Nilikuwa mmojawapo, lakini nashukuru Mungu baada ya kufikia chuo na mimi nikapewa mawazo ambayo yakanibadilisha na kunifanya mtu mwingine wa utofauti kabisa mpaka hapa nilipofikia. Na malengo yangu mimi nataka kuwa mfanyabiashara, nataka kuwa mjasiriamali, kwa sababu na lengo langu ni kuziba lile gap ambalo lilopo kwa vijana wengi kutaka kuajiriwa. Kwa hiyo mimi ni mmoja ambaye nimejikwamua na kuweza kujifikiria kiupande mwingine kwamba nitafute njia ambayo itanifanya mimi kuwa tofauti na wao. Kwa hiyo mimi nataka kuwa mfanyabiashara. Na katika hilo naweza kusema kwamba nimethubutu, nimejaribu, kwa sababu nilipokuwa shuleni nilikuwa tayari nishaanza biashara. Nilikuwa nishatenga muda wangu wa masomo na muda wangu wa kufanya biashara. Kwa hiyo naweza nikasema nimefanya step tayari ya kujiingiza katika biashara. Na
Okay, asante. Kwa hiyo kampeni yenu ni kuhakikisha mnatembelea shule kadhaa. Ratiba zenu zitakuwaje tukimalizia hapo?
ya ratiba zetu zitakuwa kwa Jumatano tarehe 17 tunaanza na Mbezi Sekondari. Hiyo itakuwa ni kama uzinduzi wa kampeni yetu kwa outreach za kutembelea mashuleni, lakini baada ya hapo tutakuwa na ratiba ya shule kadhaa ambazo pia mradi wetu naweza nikasema unaenda kuanzia Kisarawe. Kwa hiyo tutahakikisha kwa mwezi wa 11 tumetembelea shule kadhaa kwa wilaya ya Kisarawe.
Kwa mnaenda kuungana na mkuu wa wilaya, sio?
Ndio, ndo lengo letu, tuungane, tutembelee shule kadhaa.
Na mmeshazungumza naye au mnamvamia tu?
Tumezungumza.
Kwa mna merge hiyo kampeni, mnaunganisha.
Ya, tuna meji.
Okay.
Lakini baada ya hapo tutatembelea na shule kadhaa kwa sababu wanafunzi hawako Kisarawe peke yake, lakini wao wamepewa priority kwa sababu mkuu wao wa wilaya tayari ashaliona hilo, ashaanzisha.
Nikushukuruni sana. Aha. Ameshaanzisha. Okay.
Kwa hiyo tutaanza nao.
Okay. Nikushukuru sana Francia, muda wetu si rafiki sana kuendelea. Asante kwa kushiriki nasi asubuhi hii, na Emmanuel Yohana, asante pia kwa kushiriki nasi
Asante.
Okay.
asubuhi hii. Asante mtazamaji.